Historia haipo. Nimejitahidi sana kutafuta chanzo cha hii. Ni kwamba naweza kusema ilikuwepo for as long as the profession has been there. Sio sahihi kusema ni tuliyatoa Uingereza. Yaani tasnia yetu ilivyo inahitaji kuheshimiana ndani ya taaluma.
Ili msibebe matatizo ya wateja yakawa yanakuwepo sasa.
Tuwe na desturi ya kusikilizana wakati tukiwa mahakamani. Ni moja ya taratibu ambazo zipo kuhakikisha kwamba mijadala inayoendelea mahakamani au kwenye functions zote, shughuli zote ambazo ni za kitaaluma, tunaheshimiana hivyo. Sasa ni mojawapo ya ni sehemu ya utaratibu wa kuhakikishia kwamba mijadala kati ya wanasheria na wanasheria iwe na nidhamu fulani, iwe na kuheshimiana fulani. Ndiyo maana unasikia kuna maneno kama wakili mwandamizi, senior counsel. Kwenye nchi nyingine kuna huo utaratibu kabisa rasmi kwamba mawakili wengine wanaitwa senior counsel au Queen's Counsel, kusudi waliobobea kwenye tasnia hii wapewe heshima yao. Tunawaita senior counsel. Hata kama senior counsel, hata mahakamani wakati mashauri yanaitwa, yale ambayo yanaendeshwa na senior counsel kawaida, na inabidi iwe hivyo, ndio wanatangulia kuitwa kabla ya wengine kuitwa. Hapa kwetu kwa sababu ya wingi wa mawakili kidogo utaratibu huo haufuatwi, lakini kama nilivyosema kuna desturi fulani, kuna kanuni fulani, kuna utaratibu fulani ambao tumejiwekea kisheria kwamba tuwe na nidhamu ya kuzungumza, tuwe na nidhamu ya kubishana ndani ya tasnia yetu. Maneno mengine kama wakili msomi ni moja ya utaratibu, ni moja kati ya taratibu tulizonazo kusudi tuheshimiane tukiwa mahakamani. Mazungumzo yetu yawe, mabishano yawe yana nidhamu fulani. Kwa hiyo ni kupeana heshima, lakini vile vile ni kujijengea utaratibu ambao utahakikisha mazungumzo yetu baina ya wakili na wakili, baina ya wakili na jaji yawe yana discipline fulani. Kwa mfano, sio kila mtu huwa atuongei kwa wakati mmoja. Anaongea jaji, mnamsikiliza. Anaongea wakili wa upande mmoja, anasikilizwa. Na akitaka kuingilia mazungumzo ya mwenzake inabidi aombe ruhusa, anasema objection. Na asiporuhusiwa hawezi kutoa hiyo pingamizi lake. Aweza kamsema vibaya wakili mwenzake hata kama anajua amekosea. Ndio maana anasema kabla hujamkosoa unasema pamoja na maneno mazuri aliyosema wakili msomi. Ni kuweka mazingira hayo kusudi kusiwe na uhasama hata kama unabishana naye. Kwa hiyo sio neno tu la kutumia, halitumiki nje, wala huwezi ukasikia wakili ambaye anajua kabisa maadili ya uwakili hawezi akaenda akasema, anajitambulisha mbele ya watu anasema mimi ni wakili msomi. Hiyo hata katika maisha ya kawaida huwezi ukaanza kujikweza ukajiita mimi wakili msomi, kwa maana ya kwamba wengine hawajasoma. Kwa hiyo hili neno linatumika ndani ya shughuli za mahakama na katika shughuli nyingine ambako mawakili wanapeana heshima, wanapenda sana mazungumzo yao yawe na nidhamu fulani. Kwa hiyo sio neno tu hilo la msomi, kuna na maneno mengine ambayo mtu wa kawaida akiyasikia huko nje anaweza kafikiria mnajikweza, mnadharau raia wengine au mnadharau taaluma nyingine kwamba hazijasoma. Sio hiyo, sio matumizi hayo. Kwa hiyo ili neno lisichukuliwe kama ni neno ambalo taaluma yetu inalitumia kubeza taaluma nyingine. Ni internal, ni Ni sehemu ya utaratibu ambao ni wa ndani ya tasnia yetu. Hata nje hatuwezi ovyo ovyo, unakutana na wakili katika mazungumzo ya kawaida mbele ya watu wengine, sio vizuri kuanza kusema wakili msomi au unamtambulisha kama wakili msomi, watu wengine hayawahusu. Ni vizuri, ni sahihi kabisa mahakamani tunasema wakili msomi, na nia si kubeza wengine. Nia ni kuhakikisha kuna utaratibu ambao unaongoza malumbano kati ya wakili na wakili na kuonyesha kwamba tunaheshimiana. Ndio hiyo. Mimi ushauri wangu kama wakili, na nijikweze kidogo, wakili mwandamizi nimekuwepo muda kidogo, ni vizuri hilo neno na maneno mengine ambayo yanasifia sifia taaluma yetu tuyatumie mahali pake. Nitoe mfano, mko kwa mfano sehemu ya starehe kwenye harusi, kutumia neno msomi ni kulipunguza thamani yake. Kusema huyo pale ni mjomba wa bwana harusi, wakili msomi, kiukweli sio mahali pake. Ili neno litumike katika sehemu ambayo ni mawakili, ni kati ya wakili na wakili, na sio kulitumia sehemu ambayo litawafanya watu wengine wafikirie uwakili sio wa muhimu, usomi ndio wa muhimu, lakini sio hivyo. Na sisi ndani ya mahakama wakati tuna mijadala yetu tunajua mahali pake, mahali gani ulitumie na ni mahali gani usilitumie. Taaluma yetu ya sheria, kama mambo ni ya kawaida, hakuna mtafaruku wote, msingi mkuu wa taaluma yetu ni maadili na nidhamu katika kila kitu unachofanya. Na kutegemea na mazingira ambayo tunafanyia kazi, hili ni gumu sana kulifuata. Nidhamu inajumuisha mambo mengi sana. Kuheshimu wanataaluma wenzako, kuheshimu sana wale ambao wamekutangulia na kuwapa heshima zao, kuheshimu mahakama, tuseme benchi. Sisi mawakili tuna jukumu kubwa sana la sio kuivumilia, kuiheshimu sana benchi. Anaweza akasema, jaji anaweza akatamka neno ambalo labda halijakupendeza wewe, unasimama, badala ya kukasirika inabidi useme I'm obliged. Ninakubali, nimesikia, unampa heshima yake. Sasa hiyo kama nilivyosema hapo awali inasaidia kupunguzia hasira. Hata kama jambo halijakufurahisha, likitoka benchi inabidi uliheshimu tena pale pale. Kama utalalamika, utalalamika mbele ya safari, lakini huwezi ukaanza kubishana na jaji. Akisema jambo ambalo hukubaliani nalo, unasimama na unaonyesha, unanyenyekea, unasema nakubali. Mwenzio wakati anaongea inabidi umsikilize. Hatuongei watu wawili kwa wakati mmoja mahakamani. Hiyo nidhamu huwezi ukaikuta nje, sio mara nyingi kuikuta nje. Sasa lawyer anajikuta siku nzima advocate mahakamani yuko kwenye nidhamu ya namna hii, alafu akitoka anajikuta kwenye mazingira ambayo hayahitaji nidhamu ya namna hii. Kwa hiyo ni kazi kuja kuweka mizani vizuri, ukawa na discipline mahakamani, alafu ukafanikiwa ukaja na huku nje ukawa na discipline. Ni kazi ngumu, lakini ndio hivyo, ndio mtihani wa taaluma yetu. Inabidi uwe na nidhamu, na sehemu ya nidhamu ni kujiheshimu wewe mwenyewe. Hata wanaokutizama wasiseme huyu anajiona ni bora kuliko sisi. Tunaheshimu taaluma nyingine. Hata tunapokuwa mahakamani, akija daktari kutoa ushahidi, unaheshimu taaluma yake. Sio kwamba kwa kuwa unamuuliza maswali umuonyeshe kwamba wewe una busara kuliko yeye. Kwa hiyo hata unavyoongea na wateja wako, mashahidi, Na yenyewe ionyeshe nidhamu fulani, hasa tukiwa mahakamani. Yeah, kwa hiyo ni hii ishu ya nidhamu kwa mawakili ni swala pana sana. Unaweza ukaliongelea hata siku nzima ukamaliza mambo mengi sana, jinsi unavyo uko nje, unavyoishi inaweza vile vile ikawa na sura mbaya katika utaaluma wako. Kuna wateja ambao watasema yule siwezi kwenda naye kwa sababu au anatoa siri za wateja kwenye sehemu za starehe. Kwa hiyo discipline, ukifanikiwa discipline unayotoka nayo mahakamani ukawa nayo nje unavyoishi na watu, itakusaidia. Yeah.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.